Shadrack, Juma, mjambo?
Shikamoo dada.
Marahaba. Mama yupo?
Mama yupo ndani. Mama yupo ndani.
Mama? Mama?
Abe mwanangu Aisha.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Mama, samahani, na mazungumzo na wewe.
Bila shaka mwanangu, nakusikiliza.
Kutokana na hali ngumu ya maisha hapa kijijini, nimeamua bora niende mjini kutafuta kazi.
Mwanangu Aisha, unatuachaje na hali ngumu hii kijijini? Kuna wadogo zako hapa Shedrack na Juma.
Ndio mama, najua, lakini matunda yapo, machungwa, mapapai, mtauza, maisha yataendelea. Subiri mimi niende mjini nikatafute.
Hiyo safari yako umeipanga unaenda lini?
Leo jioni mama.
Mbona imekuwa ghafla hivyo?
Ndio mama, najua ni ghafla, lakini linalowezekana leo lisingoje kesho.
Lakini huko mjini kuna changamoto nyingi sana.
Ndio mama, najua. Mniombee tu.
Sawa mwanangu. Nitakuombea.
Sawa mama.
Mwanangu Aisha, mimi nikutakie safari njema.
Abe mama.
Ila nakuomba kitu kikubwa huko mjini uendako. Naomba uwe makini sana.
Sawa mama, nimekuelewa.
Maana naamini mjini kuna mambo mengi.
Sawa mama.
Pia kikubwa usisahau hapa nyumbani.
Ndio mama.
Umeniacha mimi na wadogo zako. Shedrack na Juma. Shedrack, Juma, njooni muage dada.
Juma na Shedrack wadogo zangu, mimi ninaondoka ila nitarudi kwa ajili yenu.
Sawa dada. Sawa dada.
Mama, acha mimi niende maana muda umesogea sana.
Sawa mwanangu, nakutakia kila la heri. Nakuombea mwanangu.
Sawa mama. Kweli mama.
Sawa mwanangu. Mwanangu, naendeni mkacheze. Shedrack mwanangu.
Mama.
Juma mwanangu.
Naam mama.
Nimewaiteni hapa kuna jambo nataka niwaambie.
Ndio mama.
Kuhusu dada yenu. Aliondoka, alienda mjini kutafuta maisha. Alivyoondoka mjini, aliwacha nyinyi bado wadogo sana. Hajarudi mpaka leo.
Ndio mama.
Kwa hiyo nawaomba mshikane. Hata kama mimi sipo, mjue kuna dada yenu atarudi.
Mama, sisi tumekuelewa.
Ndio mwanangu.
Labda tu tukutoe wasiwasi. Kwa jinsi tunavyopendana mimi na mdogo wangu Juma, sidhani kama tutakuwa kama dada kwamba tukatengana. Na kitu kingine kuhusiana na dada, umesema anaitwa nani?
Ndio. Anaitwa Aisha.
Kuhusiana na dada Aisha, uende kama tuendelee kumwombea tu Mungu atarudi, au si ndio mdogo wangu?
Ndio kaka. Na imani ipo siku atarudi tu.
Ndio mama. Basi mama, kuwa na amani mamangu.
Mwanangu. Sawa mwanangu.
Sawa Juma, mimi nadhani kule kuna vyombo vya kuendelea kuviosha, twende tukavioshe, mama apumzike.
Naam kaka. Sawa kaka.
Mdogo wangu,
Naam kaka.
hali ya mama sasa hivi haiko sawa. Kila kukicha inazidi kuwa mbaya sana. Sasa hivi sio, yani sio kukaa mwenyewe bila kuwepo na mtu mwingine pembeni yake. Nakuomba zingatia hilo.
Sawa kaka.
Mimi nataka nitoke nielekee shambani kule.
Sawa kaka.
Hivyo basi, yani naomba usisogee kabisa kwa karibu na mama.
Sawa, mimi nitalizingatia hilo, nitamwangalia.
Na ikifika mida ya saa 5 naomba mpe uji.
Sawa kaka. Muda ukifika nitampa na uji pia.
Umenielewa?
Sawa, nitazingatia hilo.
Zingatia hilo. Mama, kwa sawa mamangu.
Pole mamangu, utapona. Mungu atakujalia utapona mamangu.
Basi mimi acha nielekee shambani.
Sawa. Mama. Mama. Mama, una tatizo gani? Mama. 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 Kaka. Kaka. Mama. Kaka. Kaka. Mama. Mama. Kaka. Mama. Kaka. Mama. Kaka. Mama. Mjomba. Mama.
Dada.
Maisha. Mjomba. Mjomba. Mama.
Juma. Basi. Gale ni wewe. Nyamaza, wewe ni mwanangu. Nyamaza. Subiri kwanza, tafuta maliko. Namna kumtafuta kakao kwanza. Mahali alipo kwanza usije. Wewe ni mwanangu.
Hapana.
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Mama.
Kakao kwa. Kakao kwa.
Kaka. Kende shambani.
Basi, basi. Nataka muite kakao.
Sawa. Nikamwangalie. Nikamwangalie shambani.
Ani.
Kaka. Kaka.
Kuna nini?
Mama.
Mama amefanyaje Juma?
Twende shambani mama.
Kuna nini? Kuna nini? Sasa tunamaza niambie.
Twende.
Mama amefanyaje? Amefanyaje? Mtu kwanza kwa nyumbani.
Mama! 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 Mama!
Tulia, tulia.
Mama! Mama! Mama!
Simama, simama, simama. Simama.
Mama! Mama!
Ni mtu mzima. Simama.
Mama!
Wewe ni mtu mzima.
Ah, mjomba, mama, nani? Mama Juma.
Ngoja usipige kelele, unamuumiza mtoto.
Naam.
Sawa.
Juma hatuna mama tena. Juma hatuna mama tena.
Mama. Mama, mama.
Mama, mama. Mama amka. Mama. Juma. Juma, mama yuko wapi? Mama.
Mama.
Mama. Juma.
Mama.
Nyamazeni basi, nyamaza, unamliza mtoto sasa ndio mkubwa bwana.
Mama.
Ah, simama, simama. Juma. Simama.
Mjomba, kama nilivyokuelekeza hapo awali, nimekaa nimetafakari, hali yangu ya maisha hapa kijijini ni ngumu mno.
Naam. Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nina wazo la kutoka hapa kijijini na kuelekea mjini kwa ajili ya kwenda kupambana. Lakini kabla sijaondoka, mimi nataka uhamie hapa nyumbani.
Nasema nataka kwenda mjini.
Yeah.
Huko una uhakika wa kazi unayoifuata au ndio unakwenda kutafuta?
Mjomba, siwezi kusema kwamba nina uhakika wa kazi kule mjini. Ingalia kuwa ndo natoka kijijini kwa mara ya kwanza kuelekea mjini.
Ndio.
Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakiamini, mimi ni mwanaume.
Sawa sawa.
Naamini nitapambana na nitaweza.
Sawa.
Ndio.
Hamna shida hiyo. Basi tunasema ushikwapo shikamana, basi hilo nitaliangalia.
Ah, mimi sina cha kukulipa mjomba.
Ila kuwa mwaminifu bwana, maana vijana mnaweza kufika, unaweza kaondoka hapo kwa nia moja alafu kafika tena nia ikabadilika.
Hapana mzee wangu.
Yeah.
Mjomba, yani
Hii ni dhamana umeniachia.
ni kweli. Basi kikubwa zaidi ni wewe uhamie hapa nyumbani ili uweze kukaa vizuri na Juma na umwangalie. Sababu Juma bado ni mdogo. Ndio.
Basi sasa.
Lakini sasa hata huyu Juma mwenyewe bado sijazungumza naye.
Oh, ndio.
Nikishamaliza kuzungumza naye itabidi tuje kule nyumbani tukusaidie kuhamishia vitu hapa nyumbani.
Na kweli maana unaweza ukapanga alafu ukakuta yeye mwenyewe hajaliridhia.
Hilo ni kweli. Lakini mimi naamini atakubali, maana hata yeye mwenyewe siamini kama anaridhika na haya maisha hapa kijijini.
Sawa, ni kweli.
Haya bwana mjomba, mimi nikuruhusu uende.
Kila la heri.
Haya, shukrani sana mjomba.
Ah, shukrani.
Basi mimi ningekusindikiza kidogo, sema nilikuwa napika pika bwana mjomba.
Sawa. Ngoja niende kaangalia angalia vitu vingine, kuna ngoja niacha nje nikaangalia.
Ngoja nikaangalia. Haya sawa. Mimi nashukuru sana mjomba.
Sawa, nashukuru.
Haya.
Kaka. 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 Mwashtuka hivi.
Tutakuja kuuana bwana. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa bondeni nalenga ndege.
Na huko kichwani ndo umevaa nini?
Kofia hii.
Hivyo mpumbavu eh? Unajiona umekuwa sasa hivi. Hebu vua kwanza mikofia yako. Mimi nahangaika ndani natafuta kofia yangu kumbe umevaa. Vua kofia hiyo. Ninapoongea na wewe naongeaga mara moja tu. Kwanza umenikera. Yaani mimi nimekaa hapa muda wote tu nakusubiri wewe mtu mmoja. Hebu njoo kae hapa.
Kuna nini?
Hebu kaa kwanza hapa, mimi nina maongezi na wewe bwana. Alafu sikiza nikwambie kitu kimoja Juma. Wewe sasa hivi ni mtu mzima. Tena sikize. Weka kofia vizuri. Yaani mimi naongea na wewe bado kofia umevaa hivyo. Alafu sikiza nikwambie kitu kimoja Juma. Wewe ni mtu mzima.
Naam kaka.
Hayo mambo ya kitoto kitoto achana nayo. Yaani mimi sasa hivi ndo, yaani mimi najivunia wewe.
Kumbuka tumebaki hao.
Wawili.
Kama ulivyokumbuka kipindi kile mama alivyotuambia kwamba kuna dada yetu alitoka hapa kijijini na kwenda mjini.
Ndio.
Mpaka leo hatumuoni. Sasa sisi tutasema kwamba tuna ndugu. Sasa nisikilize. Mimi nimekaa hapa nimekusubiri kwa kipindi cha muda mrefu sana. Iko hivi.
Kuna nini?
Nimekaa nimetafakari. Nataka niende mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Hii hali ya maisha hapa kijijini Juma, mimi nimeshaichoka. Kila siku sisi kula kwetu kwa shida.
Kaka. Sasa wewe unaenda huko mjini unaenda kufikia wapi sasa? Wote mnataka kunikimbia hapa.
Hapana. Naomba nikuahidi kitu kimoja. Kaka yako naenda, ila nitarudi kwa ajili yako. Kitu ambacho nimezungumza na mjomba mchana ni kwamba mjomba hamia hapa nyumbani.
Kaka, ukienda huko sawa, mimi nitakuombea uende upate pa kulala, upate kazi. Ila ukienda huko hivyo usinisahau. Maana dada paka leo hatujui uko wapi.
Usijali ndugu wangu. Yaani nimemzungumzia mama hadi nimemkumbuka. Kwa sababu wakati mama yupo hizi changamoto tulikuwa tuzipitie. Haya, dada akatoka hapa kijijini kaenda mjini. Akumbuke hata wadogo zake.
Pole kaka. Huyu mpambanaji. Ile unavyoenda huko hivyo mjini, unajua pa kwenda kufikia, unajua kazi unayoenda kufanya. Na mimi hapa hivi nabaki na nani?
Labda tu nikutoe, nisikilize, labda tu nikutoe wasiwasi.
Ndio.
Mjomba nilivyomuita nataka hamia hapa nyumbani.
Nibaki na mjomba.
Ubaki na mjomba. Lakini kitu kimoja ambacho mimi nakuahidi mdogo wangu, naenda lakini lazima niende nikapambane. Narudi. Lazima nikufuate, siwezi kuwa kama dada. Dada mpaka sasa hivi akumbuke, hatujui kwamba ni mzima, hatujui kwamba amefariki. Hii safari yangu ya kwenda mjini pia nitaunganisha na kumtafuta dada.
Sasa tutaenda kumpatia wapi? Maana nasikiaga tu Dar es Salaam ni kubwa, Dar es Salaam ni kubwa. Sawa. Kama umeamua kwenda, unikumbuke tu na mimi. Ukipata hata pa kunanipa pa kulala tu. Yaani nyumba ya kulala sawa, mimi uje unichukue na mimi.
Usijali kuhusu na mdogo wangu. Niliongea na mjomba kwamba tukishalizungumzia hili swala, jukumu tena kule kwake kumsaidia kutoa vile vitu kuvileta hapa.
Ndio. Sawa, na nahamia leo.
Inabidi amie leo kwa sababu kesho mimi nataka nianze safari.
Kesho.
Ndio.
Sawa.
Yaani mdogo wangu nimemkumbuka sana mama. Nimemkumbuka mama. Basi sawa. Twende tukatafuta hata matembele tupike bwana. Mimi nina njaa. Ila wakati mwingine mdogo wangu unakera. Kuna vitu vingine sio vya kufanya. Yaani sasa hivi ushakuwa.
Sawa basi naiweka hapo hivi.
Ah, Juma.
Naam kaka.
Mdogo wangu mimi safari ndio ishawadia hivi. Mjomba, yuko maeneo gani?
Mjomba. Yule
Mjomba.
Naam.
Ah, kumbe uko huko nyuma.
Kuna pale pale sasa.
aisee, umependeza. Ah, uko hiyo mjini huko kama nakuona.
Ah, mjomba.
Naam.
Mimi bwana, usiku wa deni hauchelewi kucha. Sasa na usiku wa safari unakuwaga ni mrefu mno kwa sababu muda wote unahisi tayari ushaifika ile safari, kumbe bado.
Na mara nyingi kuwachocha na magari kumbe ni ndoto tu.
Ni ndoto bwana. Sasa safari yangu ndio ishawadia hivi ya kuelekea mjini.
Ndio.
Labda munitoe bwana, hamtaki kunisindikiza?
Inauma kidogo, tunatamani tuendelee kubaki lakini basi.
Hamna, mimi si nitarudi.
Twendeni.
Bwana, muwe makini sana.
Naam.
Sawa. Kama nilivyowaambia kidogo mazingira,
Endelea.
lakini pia nisiwavunje moyo. Mimi kule lazima nitawahi kurudi.
Sawa.
Kikubwa tu niombee mambo yangu kule mjini yanyooke.
Lamana mali.
Nakuaminia.
Ndio. Sawa. Mjomba, naomba muangalie sana vijana, maana juzi tu amenijia hapa kofia kazipiga hivi, mbadilishe badilishe.
Naam. Kuna vitu fulani vinaitwa umri.
Mjomba.
Naam.
Juma,
Naam kaka.
mimi naona tu mrudie hapa ili mkaendelee na majukumu mengine.
Lakini kitu kimoja tu kama nilivyowaambia hapo awali, zingatieni sana mazingira, kwa sababu mkiangalia vitu ambavyo tumeviacha shambani, basi maisha yenu hapa kijijini hayataweza kuwa magumu. Mimi acheni niende mjini nikapambane.
Sawa.
Lakini kubwa tu ambalo nawasihi, naombeni msisahau kuyafanyia makaburi usafi la baba na la mama. Mimi labda tu niwatoe wasiwasi kwamba ndani ya miezi miwili nitarudi kwa ajili ya kuwajulia hali. Inaniuma, lakini sina cha kufanya, inabidi tu niondoke.
Na mimi kuwa hapa nyumbani ni kwa ajili ya upendo wao, kwanza dada yangu, shemeji yangu, basi lakini ndio maana hata nikaridhika haraka kuja kupangilia hapa mara.
Haina shida mjomba, mimi nawapenda sana,
Hata unavyoondoka inaniuma, lakini basi tena ndio.
lakini mwangalie sana mdogo wangu, maana kuna vitabia alinionyesha hapo awali.
Ni mambo ya umri, mimi naamini atakwisha.
Juma, naomba hivyo vitu ache basi.
Naam kaka. Sawa kaka.
Sawa,
Kaka, nitakukumbuka sana.
hata mimi pia, lakini naenda narudi.
Sawa.
Acha niende nikapambane.
Sawa
Sawa,
kaka. Utukumbuke na sisi.
sijali, miezi miwili ni mingi sana, tarudi mdogo wangu.
Sawa.
Basi sawa, mimi mkaendelee na majukumu mengine.
Sawa.
Sikutie balaa jirani.
Haya, shukrani. Haya Juma, basi sawa, tutawasiliana mdogo wangu.
Haya, bye. Sawa kaka.
Haya, lakini kuwa makini, yale mambo mengine bwana, kama tulivyoongea, achana nayo.
Sawa kaka, nitaacha.
Haya,
Odi. Dada, habari?
Salama, karibu.
Asante. Ah, nilikuwa nataka nichague pamba kali.
Karibu zipo.
Na safari moja hivi, kwa hiyo nataka kidogo. Shilingi ngapi?
Hii 20,000.
20,000. Ah, mbona mnauza bei ghali hivyo?
Ndio.
Hiyo hapo shilingi ngapi? Hilo hilo.
10,000.
10,000. Hii kidogo itakuwa imenikaa. Hapo.
Ni nzuri kaka. Imekupendeza sana.
Shilingi ngapi umesema dada?
10,000 kakangu.
Naomba unipunguzie.
yupo, achana nayo.
Moja 8,000.
Ongeza buku.
Ah, nipatie 8,000. Ndio nayo hapa dadangu.
Okay, sawa, hamna shida. Subiri nikufungie.
Unaweza kunifungia.
Karibu kaka.
Asante.
Haya.
Chenchi naona hujanipatia. Nimesahau. Ah, asante.
Haya kaka, karibu.
Asante. Ah, tuombe Mungu ipo siku na mimi nitakuja nitakuungisha kidogo hizi zingine.
Karibu tena.
Sema kidogo uwezo sina kwa sasa hivi hapa.
Sijali, karibu pia, kesho kuna mzigo unaingia.
Acha tukajipige pige.
Okay, karibu.
Haya haya.
Haya.
Haya, bye bye. Haya dada, bye.
Haya, bye bye, karibu.
Haya haya haya.
Aodi.
Ah, bosi, karibu.
Asante. Habari yako hivi?
Salama bosi.
Mzima?
Mzima, karibu kae.
Asante.
Karibu sana.
Nachoka sana leo.
Pole.
Ah, hepi. Biashara inaendaje?
Inaendelea vizuri bosi.
Ndio.
Ndio bosi.
Ah, naona pia na mzigo umepungua.
Ndio bosi.
Basi inabidi niagize mwingine.
Ndio, afisa maini, kuna mteja alikuwa anaulizia t-shirt ya Simba.
Ah, kuhusu hilo ondoa shaka kwa sababu kuna mzigo nimeagiza bandarini kwa kesho, nadhani utakuwa umefika, nadhani utakufikia.
Hamna shida bosi.
Usiwe na shaka kuhusu hilo.
Ndio.
Basi mimi nilikuwa napita, kuna mambo yangu fulani fulani nayafuatilia.
Ndio.
Baki salama.
Usijali.
Haya sawa, mimi naenda.
Haya bosi, karibu.
Haya.
Haya bosi, kwaheri.
Haya sawa.
Haya, wasalimie huko.
Haya haya.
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 Shoga yangu, unakumbuka kabisa kuja kunitembelea.
Ndio shoga yangu, sasa hivi niko busy sana, wateja ni wengi dukani, nashindwa kuja kukusalimia.
Kwani shoga yangu hata muda kidogo unashindwa?
Ni kweli bosi katoka hapa asubuhi, kasema kesho anaagiza mzigo. Kesho sitoweza kuja, lakini kesho kutwa sitofungua dukani, nitakuja.
Ah, shoga yangu, fanya hivyo nikumbuke.
Usijali, nakumbuka ulikonitoa, bila wewe nisingekuwa hapa, nitakuja.
Ah, shoga yangu, maana nimekumisi.
Usijali. Haya poa. Haya nitakuja.
Habari yako dada?
Safi kwema.
Kwema. Samahani, chakula kipo?
Ndio kipo.
Na chakula gani?
Kuna ugali
Ugali tu. Ugali shilingi ngapi?
2,000.
Okay, sawa. Naomba ugali.
Ngoja utazungumza naye nitapiga.
Dadangu huyo. Asante. Weka hapo.
Ah, kaka huyo.
Dada huyo kwema?
Kwema kaka, niambie.
Habari za hapa?
Salama, sijui.
Dada kwema?
Kwema kaka.
Habari za hapa?
Ah, hapa safi tu, sijui uko utokako.
Ni mzima za biashara.
Ah, hapo mazingira ya kazi yapo vizuri kama unavyoyaona.
Maana naona na wateja kule, mazingira safi.
Ah, wateja kama unavyowaona kakaangu, sasa hivi kidogo afadhali.
Mazingira yako nimeona sawa. Mama anaenda safi.
Abe.
Maji ya kunywa eh? Hey, mteja huu. Ndio hali ya maisha.
Wateja mfalme.
Haya, hayo hapo mteja wangu. Kaka, wateja kama unavyowaona.
Sawa, mimi nimesema nipite kidogo hapa nikuone dada.
Haya kaka, mimi nipo. Umeshamaliza?
Shamaliza dadangu, asante sana.
Ah, sawa.
Yaani Mwenyezi Mungu akubariki kabisa.
Haya. Haya, naomba hela kaka.
Dadangu, kweli mimi nilikuwa na njaa sana, nikashindwa jinsi gani ya kukwambia. Hapa nilipo sina hata shilingi 100.
Sasa una hela vipi? Si ungeniambia tu hapo awali. Sasa hivi nishakupa chakula unaniambia una hela. Una hela kitu gani?
Dadangu, mimi nilikuwa na njaa sana. Mimi hapa nilipo, yani hata nikijikuna tu natoka muda dadangu, sina hata 100.
Huo unga wako mimi unanihusu nini? Unajua hii ni biashara ujue.
Najua dadangu. Lakini ningekwambia hapo awali kwamba sina hela usingenipa chakula.
Mimi ningejua nikufikirie vipi. Ujue hii ni biashara, sio sehemu ya mchezo. Umenielewa eh? Haya, naomba hela. Usijitoe machozi, naomba hela.
Dada anasemaje?
Anasema hana hela.
Ah ah. Ah, wewe toa hela pia.
Sasa nimeteseka na njaa siku nzima ndio maana nimeona tu nije nile hapo sasa mimi sina hata 100. Dada zamani.
Wa. Dada. Wa, toa hela mjomba, toa hela.
Sasa sina hata 100.
Toa.
Dada. Ugali watu. Brother, mimi sina hata 100.
Toa hela wewe. Utakulaje chakula cha watu bila kutoa hela? Nenda. Toa hela.
Mimi sina hata 100. Mimi sina hata 100. Hata 100 bro.
Ah, toa hela, toa hela.
Hamna hata 100 bro.
Ah, vua kofia.
Mimi namkumbuka mjomba, namkumbuka mjomba chako.
Vua kofia hiyo. Achana masuala ya mjomba, lete kofia hiyo. Ah, toa kofia hiyo. Leta kofia.
Nini acha brother.
Ah, vua shati, vua shati.
Brother. Mjomba.
Bora naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Sina hata 100 bro.
Naomba hela yangu.
Vua shati hiyo, vua shati hiyo babu.
Naomba hela yangu. Yaani umekuja kula chakula pale bure kwa baba.
Namkumbuka mjomba.
Nakumbuka mjomba. Ah, toa hiyo.
Naomba hela yangu.
Aliye kutuma kula nani?
Njaa njaa hapo kwa babako. Toa shati, toa
Tunamaliza naye tu hapa huko.
Na kala chakula hajatoa hela
Shida nini?
Kaka, toa hela.
huyu.
Sasa ndio mumpige?
Babu, wewe lipa
Ndio.
Kwani shilingi ngapi mnadai?
hela bwana.
2,000.
Wewe utakulaje chakula bila kulipa? Mamako kapika au?
Hela hii hapa. Basi msimpige, nishawapa hela. Mbona mnakuwa hata hamna ubinadamu?
Ha? Ubinadamu kwenye biashara?
Ah, poa, chukua kofia yako.
Ndio, sio sheria.
Hata kama angekuwa ni wewe ni biashara yako, mtu anakuja kula bila kulipa, ungejisikiaje? Kulipa hela?
Lakini sio kumdhalilisha hivi mbele za watu.
Hatujamdhalilisha, tumemwomba hela yetu.
Unanipiga sana.
Sio sawa, sio sawa mlivyofanya.
Msanii.
Ah, chukua viatu vyako mjomba.
Mpe na mke yake aende.
Ah, beba.
Kwani biashara sio sehemu ya matembezi.
Hivi mbona mimi napitia changamoto nyingi sana? Ni kitu gani ambacho mimi nimemkosea Mwenyezi Mungu? Okay, mateso, aibu, fedheha, vyote vya kwangu mimi tu. Je, asingekuwa yule dada pale mgawani, ni kitu gani ambacho mimi kilikuwa kinanikuta Shedrack? Sijui hata nitamuona wapi tena. Dada. Dada. Samahani kidogo, naomba nisubiri. Habari dada.
Salama. Niambie.
Dadangu, sijui unanikumbuka.
Hapana.
Mimi ndio yule kijana ulinisaidia pale mgahawani.
Oh, nimekukumbuka. Uko poa?
Mimi namshukuru Mungu niko salama. Labda tu nikwambie kitu kimoja dadangu. Mimi nashukuru sana maana siku ile nadhani ningeaibika sana pale mtaani.
Usijali kakaangu, sisi ni binadamu, kusaidiana ni kawaida.
Ni kweli, lakini sio kila binadamu atakuwa na moyo kama wa kwako.
Usijali kakaangu, samani lakini mbona kama vile ulikuwa unalia?
Hapana dadangu, mimi nipo sawa.
Hapana, hauko sawa, kwa sababu siku ile nilivyokukuta ndo nimekuona hivyo hivyo leo.
Dadangu, ni story ndefu sana.
Naweza kukupa muda wangu nielezee japo kwa ufupi?
Sawa, mimi nashukuru sana dadangu. Basi tusogee pembeni kidogo, maana tuko barabarani. Dadangu,
Ndio.
mimi naomba nikushukuru kwa kunipatia muda wako na kwa kitu ambacho umekionyesha.
Usijali.
Sina budi kukuelezea hali halisi ya maisha yangu. Hivi unavyoniona hapa mjini ni siku ya 4. Niko hivi hivi. Nimetokea kijijini, nimekuja hapa mjini na sina ndugu hata mmoja. Na pale ulivyoniona ni njaa ilinizidia tu. Na nilikuwa sina pesa, ndio maana nikaenda pale.
Pole sana kakaangu.
Asante sana dadangu. Pia toka nilivyokula jana mpaka hapa nilipo sijala kitu chochote. Ndio maana nilikuwa ninakaa pale nawaza na kulia kwamba ni maisha gani ambayo mimi nayapitia hapa mjini. Dada, naomba nisaidie, naomba msaada wako.
Usijali, mimi nitakusaidia. Una simu?
Hapana dadangu, mimi simu sina.
Sasa nitakusaidiaje kakangu?
Labda tu nichukue hichi kijiti hapa niandike namba hapa, afu nitaomba karatasi mbele huko. Nitaiweka kwenye karatasi afu nitakupigia mimi.
Okay, sawa, hamna shida.
Ah, dada, naomba nitajie.
0.
Ndio.
Sawa.
Basi dadangu, mimi nashukuru sana. Pia Mwenyezi Mungu akubariki.
Usijali kakaangu, pole sana.
Asante sana. Haya basi, mimi nikuache uendelee na safari zako.
Haya sawa, lakini unitafute basi.
Nitajitahidi.
Haya, pole.
Asante, shukrani.
Nani tena wewe ananipigia jamani? Mbona namba ngeni? Halo? Habari? Samahani, naongea na nani? Oh, niambie kakangu. Ndo unakuja? Okay, sasa sikiliza. Ukifika hapo kwa kahawa, ulizia kwa Mama Mbuya. Ukifika hapo getini liko wazi, pita. Okay, sawa. Sikujua kusema atanitafuta maskini. Maisha haya. Oh. Za huko utokako.
Salama tu, namshukuru Mungu dadangu.
Umepata sana tabu kufika hapa?
Hapana dadangu, kuna kijana nimekutana naye hapo juu ndo amenielekeza.
Pole sana. Karibu, hapa ndo nyumbani.
Da, umejitahidi sana dadangu. Unaishi sehemu nzuri sana.
Asante. Kidogo tu lakini.
Hapa mjini umekuja kwa nani? Na ulikuja kwa nia ya kufanya kazi gani?
Dadangu, kiukweli kabisa hapa mjini mimi sina ndugu wala sina kazi aina yoyote ambayo naitegemea. Hivyo unavyoniona nimetoka kijijini kutokana na ugumu wa maisha ya kijijini ndio umenifanya mimi nikafika hapa Dar es Salaam.
Pole sana kakaangu. Lakini usijali, mimi hapa naishi peke yangu. Tunaweza kuishi wote siku mbili tatu huku ukiwa unatafuta kazi.
Kweli
Kweli.
mimi sina cha kukulipa zaidi ya maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu aweze kukuzidishia.
Asante.
Asante sana.
Usijali, sisi ni binadamu, kusaidiana ni jambo la kawaida. Basi twende ndani ukapate hata maji, ubadilishe nguo, then upate chakula, maana natumaini una njaa sana.
Sawa, lakini unajua toka tumekutana mpaka sasa hivi hatujafahamiana. Mimi naitwa Shedi, sijui mwenzangu anaitwa nani.
Mimi naitwa Epi.
Oh, Happy. Asante sana dada Happy.
Asante.
Shukrani pia na mimi nashukuru sana.
Usijali. Basi twende ndani.
Okay. Sawa.
Shedi, mambo
Poa, mzima dada.
mzima, nakuona umetulia.
Niko hapa napunga punga upepo. Si unajua tena?
Okay.
Yeah.
Niambie.
Jipya sasa.
Eti hivi uliniambia kabila gani vile?
Mimi mbaya.
Mpare?
Yeah.
Mbona timu mwenyewe Mpare? Helewa.
Ngoja kwanza nikujibu. Here hoa jaha.
Shedi. Tuachane na hayo. Kuna kitu nataka kukuambia. Naomba basi usogee hapa nikwambie.
Na kwani mnikaa hapa tuweze kuzungumza jamani?
Sio hivyo Shedi, nataka tu nikwambie nikiwa nakuangalia usoni. Njoo tu kae hapa, hamna shida. Njoo kae bwana.
Nikataa mimi ni nani tena?
Naona siku hizi unaonekana handsome boy kweli.
Happy. Mimi naonekana hivi. Jua ni sababu yako yani. Wewe ndio umenifanya mimi naonekana hivi sasa hivi.
Kweli.
Yeah.
Asante.
Na mimi nikushukuru pia.
Tuachane na hayo. Mimi kuna kitu nataka kukuambia.
Jambo gani hilo dadangu?
Hata sijui nianze kuongelea wapi, lakini samahani. Sikiza nikwambie kitu. Unajua wewe sasa hivi ni mtu mzima. Mimi hapa nakupenda.
Happy. Mimi nakuchukulia kama dadangu na umenisaidia vitu vingi sana.
Lakini sawa, msaada wangu hauhusiani na upendo wangu kwako.
Hili swala ni gumu sana. Siwezi kukubali kwa sababu nahisi kama nitakuwa nakukosea heshima.
Sikiza nikwambie, wewe sasa hivi ni mtu mzima. Ninapokuambia nakupenda, namaanisha. Kwani tangia uje hapa ushaniona mimi na mwanaume yoyote?
Happy, naomba nisikize kitu kimoja. Naomba nipe muda. Kama wewe ulivyokaa ukawaza, na mimi nipe muda wa kwenda kuliwaza hili swala.
Muda gani nikupe?
Nitakapokaa na nikiwaza nikipata jibu, basi nitakuja.
Basi usichelewe.
Sawa, sitochelewa.
Nakupenda. Shoga yangu, Unajua tumekuwa marafiki tangia muda sana, tangia kipindi kile uko mdogo sana mpaka sasa hivi umekuwa mdada mwenyewe. Alafu kingine, unajua mamako amenisaidia sana. Bila yeye kunitafutia kazi, kunifanyia connection za hapa na pale, nisingefika hapa nilipo leo.
Usijali shoga yangu, binadamu tumeumbwa kusaidiana. So usijali kuhusu hilo.
Asante, najivunia kupata familia kama hii. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Vipi? Nyumbani wazima?
Safi tu, wazima huko.
Ah, mimi kama unavyoniona niko poa.
Shoga yangu, bado hujapata mchuchu?
Mchuchu tena, naanzaje kukosa?
Kasimu atakuoa wewe handsome boy?
Shoga, hata sielewi. Ila nachojua mimi nampenda. Sasa sijui kwa upande wake. Si unajua tena moyo wa mtu ni kichaka. Sijui ananipenda ama anataka nichezee, hata sielewi. Kwa raha zangu. Vipi kuhusu wewe? Bado hujaanza kwenye mambo yetu yale?
Hapana. Bado.
Bado mtoto?
Nafikiria sana kuhusu wanaume.
Ni kweli.
Wengi wachezeaji.
Ah, ni kweli lakini maana ukikurupuka utakuja kuumia.
Ndio maana naangalia, ndio maana mimi nakupa ushauri japokuwa sijaingia katika mahusiano.
Ila tunaomba Mungu naye nipende kama ninavyompenda mimi. Yaani nampenda, yaani sijui hata nikueleze. Hivi nikisema nampenda si unanielewa? Yaani naona hunielewi kwa sababu hujawahi kupenda.
Maana yake ukionyesha hisia zako sana kwa mwanaume, akishajua kwamba unampenda, basi atakufanyia makusudi.
Ni kweli. Lakini shemeji yako huyo kajua kunikamata. Nimekamatika mtoto wa kike.
Yes, niambie.
Sioni sisikii.
Una baya.
Acha.
Ah, shoga yangu.
Tupate hata chance jamani.
Mimi nimekuja kusalimia tu shoga yangu. Naenda sana.
Asante Mwaya kwa kuja hata kunisalimia.
Na naondoka, maana huyo shemeji tangia nije hapa sijamuona.
Hata hivyo ndio mida yake ya kurudi, sema tu ndio hivyo na haraka.
Na haraka sana shoga yangu. Si unajua tena time hii.
Ah, shoga yangu.
Aya, poa, usijali.
Haya, karibu tena.
Haya, ngoja mimi nikuache.
Haya, poa.
Haya, poa.
Dada yake Shedi huyo?
Dada tena? Sasa dada ametokea wapi hapa? Karibu kae Shedi.
Sasa nataka mimi nikuite nani dadangu? Afu mbona kama kulikuwa kuna ugeni hapa?
Kuna rafiki yangu alikuja kunisalimia. Yaani mmepishana sasa hivi, alikuwa anakusubiria, alikuwa na hamu sana kukuona.
Ah, sawa. Niambie.
Salama tu. Vipi za mihangaiko hapa na pale?
Huko nitokako mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda sawa sawa yeye.
Pole.
Asante dadangu.
Vipi kuhusu jibu langu?
Happy. Bado tu unaendelea kuliwaza lile swala tu.
Kwa sababu nakupenda.
Okay, sawa. Unataka jibu lako, si ndio?
Ndio nahitaji.
Uko tayari kulipokea? Lakini
Ndio.
mimi nimekaa nimetafakari. Nimeona hamna haja ya kukataa ombi lako.
Umekubali kweli? Kweli?
Yeah.
Kabisa.
Ndio, ombi lako nimelikubali.
Asante. Nimefurahi kusikia hivyo.
Lakini Happy, mimi naomba tu nikwambie kitu kimoja. Unajua ndo mwanamke wa kwanza kuruhusu ingie ndani ya moyo wangu. Lakini waga nasikia tu mapenzi yanaua, mapenzi sio mazuri, mapenzi ni tatizo. Hivyo basi, naomba yote usije ukayafanya kwangu mimi.
Shedi, nakuahidi sitakuja kukuumiza. Nakupenda sana kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu.
Hata mimi nakupenda pia.
Asante. Twende ndani basi.
Sawa. Twende ndani. Walisema sitarudi, nimerudi. Juma.
Wewe
Jomba, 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 jomba.
Ni kipindi cha muda mrefu bwana. Bwana. Juma. Shikamoo.
Ndio. Mama jomba, niambie.
Safi bwana mjomba. Hapa hivi.
Sisi kwema kabisa.
Ndio. Naona umepanda hadi maua sasa.
Maendeleo Ulaya hata huku imeshafika, sio Ulaya tuna huku kwetu pia.
Kweli.
Karibu.
Unaosha vyombo ndo tuseme umeshakula. Umeshakula mbona unaosha vyombo?
Takupikia na wewe usijali.
Ah, hapo sawa. Basi weka.
Hebu weke begi lako.
Sasa unajua tushakunyima.
Leta na kiti bwana. Na mimi.
Lakini ungekuwa umekwisha tulikuwa tujakunyima isipokuwa tumemaliza.
Ah, basi.
Bado tujipika lakini kuna chakula.
Kinapikwa. Ah, mjomba mimi nimechoka sana. Njoo na kiti basi. Na mimi naona.
Bwana, ila hebu tusikete kwa tusimame, njoo tukae.
Sawa mjomba.
Karibu.
Ah.
Kaka, kiti.
Ah. Ah, jua linapiga. Linapiga vibaya.
Na huko kwa hivi.
Ndugu wangu.
Naam.
Unaona sasa hivi umeishiwa mpaka unapiga za mjomba hivi.
Siku moja moja. Siku moja moja.
Mjomba.
Naam.
Hali ya hapa kijijini kwa sasa.
Hali ya hapa ni kama vile vile, lakini safari hii kidogo afadhali, maana tumevuna vuna.
Ah, hivi kwa sasa hivi ni zao gani ambalo linapandwa hapa kijijini?
Ni mahindi, tama, ufuta na mihogo.
Ah. Sawa.
Ndio.
Sasa mjomba, ujio wangu hapa kijijini ni swala moja tu.
Naam.
Kwanza cha kwanza kabisa, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kule nilipoenda, kiukweli mambo yangu yameninyokea.
Ndio, ndio.
Ni swala kubwa sana ambalo namshukuru Mungu hilo. Nimepata kazi. Na ujio wangu mkubwa ni nyinyi kuondoka hapa kijijini na kuja kule mjini.
Tunaenda mjini? Tunaenda mjini na sisi?
Yeah. Mimi sio mkaaji sana hapa kijijini, na siku ya leo, kesho, kesho kutwa inabidi niondoke.
Hebu nikuulize kwanza. Umesema umepata kashughuli ka kufanya. Hebu ni kazi halali au nauliza hivyo kwa sababu nini? Wana vijana bwana, na niseme vijana, tuseme watu wa siku hizi. Unaweza kukuta mtu anakwambia ana kazi, kumbe kazi yenyewe labda kazi mbaya, labda kukaba watu, ujambazi, kuvunja nyumba za watu. Mimi nisingependa.
Ni kweli mjomba, kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi ambayo nimeipata ni kazi ya halali kabisa.
Naam.
Yeah. Nimeridhika na kidogo ambacho nilikuwa nakipata, lakini nilikiwekea malengo kwamba napata kidogo na familia ya kijijini, lazima niende nikaitoe ile familia ije mjini ili tuweze kuishi maisha yote ya raha. Na niliwaahidi kabisa kwamba mimi sitoweza kuwa kama dada Aisha. Aliondoka, hakumbuki, hajui hata familia yake inaishije. Hivyo.
Ase kaka, yaani uchagua wewe mwenyewe tu nikakutafute ndege.
Hayo mambo ndo sitaki kuyasikia. Mimi nikajua ameshaacha mjomba, kumbe bado anaendelea na ule ule upuzi wako wa kulenga lenga ndege huko.
Afanya nimekanyakanya kidogo, ameyapunguza, lakini hajaacha kivile yani.
Sasa naomba nisikilize Juma.
Sawa.
Huko mjini unapokuja huko, hayo masuala ya manati hayahitajiki.
Ndio. Sawa.
Yaani mjini kule kila nyumba ambayo unapita ina vioo. Sasa ndio ile umelenga ndege umemkosa. Umepasua kioo cha nyumba ya mtu. Wewe ni kwamba ni matatizo. Yaani tunatoa matatizo kijijini kuyaleta mjini tukijua kwamba mjini anaishi, ndio unataka tena ongezee matatizo hapo hapo. Hayo masuala yanaomba yaishie hapa hapa kijijini. Sawa?
Sawa.
Ulisema kwamba unaanza kuandaa, mimi nina njaa.
Aise, ngoja nikakupikie leo ugali. Ase mimi najua kupika aise.
Wewe nikakuandalie kitu.
Lakini hiyo shati bwana hiyo.
Nikapishe. Sasa sio kama mtoto na shati bwana, kwani
Mjomba.
namsitiri bwana.
Ah, sawa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio.
Mimi nikapumzike kidogo, nimechoka. Jamaa akimaliza ataniandalia maji ya kuoga.
Sawa sawa.
Ya, lakini
Chumba chenu kiko hapo. Utakiangalia kilivyo, utapumzika kidogo angalau. Si bado tuko tunana.
haya.
Nilikuwa nafagia fagia hapo, naondoa buibui nyuma hapo kuna sehemu nimefunga funga. Hata muda ule ukija ndio nilikuwa kule.
Sawa sawa.
Wewe pumzika.
Ah, mimi nashukuru mjomba.
Aha.
Ndio hivyo bwana, kijijini hapa, ila hapa sasa inabidi tumtafute mtu wa kukaa hapa. Haiwezekani kupata hivi.
Ni kweli.
Ya.
Ni kweli. Na sisi wenyewe tunavyokwenda kule tusipotee sana, maana huku ndio kwetu.
Huko ndo nyumbani. Hatuwezi kusema kwamba tunahamia mjini.
Wazungu wanasema no place like home. Hakuna nafasi inazidi nyumbani.
Ni kweli.
Kwa hiyo
Hatuwezi kusema kwamba tunahamia mjini eti maeneo tuuze, hapana. Tutakuja kushinda mjini tutarudi hapa.
kule kwa watu, huku kwetu.
Ni kweli kabisa.
Kweli.
Basi mjomba, shuka, mimi naingia ndani.
Haya haya. Pumzika, tutaongea mengi zaidi.
Haya, hamna shida mjomba.
Haya haya.
Sasa mjomba,
Naam.
hii sehemu ambayo mnaiona hii ndio itakuwa ni nyumba yenu ya kuishi kwa hapa Dar es Salaam. Yeah.
Unasemaje?
Yeah, nyinyi mtakuwa mnakaa. Nadhani kipindi naondoka nyumbani niliwaambia nakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana.
Ndio.
Na haya ndio matunda ya upambanaji wangu. Hapa ndio nyumbani, lakini kitu kikubwa ambacho nawaomba ni kuwa makini sana na huu mji. Nadhani tukiwa nyumbani kule, mtu fulani kachoma kule, kaiba Dar es Salaam, anachoma moto wezi sijui na nini na nini. Ndio ipo hivyo. Kwamba hata kama hujaiba, lakini ukishapita tu, kwa sababu nyinyi kwa sasa hivi hapa ni wageni. Shangaa mwizi mwizi tayari. La kutokea linatokea. Na labda tu niwatambulishe kwamba hapa tulipo itakuwa ni sehemu ya chakula, yani kulia chakula. Mkitoka hapa mkienda hapo ni jikoni, pale sebleni, vyumba viko upande wa huku. Na kizuri zaidi ni kwamba kuna dada wa kazi humu ndani. Mimi nitakuwa siishi humu na makazi yangu mengine. Kuna vitu ambavyo mnahitajika mvijue, lakini muda wake bado kidogo.
Yaani tunakaa humu.
Hapa ndipo mtakapokuwa mnaishi.
Vyumba vinne. Nyumba nne, tuseme nyumba nne.
Mimi nitakuwa siishi hapa, lakini unapouliza kuhusu watu watatu, ni kweli mtakuwa mko watu watatu kwa sababu kuna dada wa kazi.
Yaani hii nyumba yote tunakaa sisi tu.
Yeah.
Oa. Bila mjumba.
Ina maana kwamba una nyumba nyingine.
Yeah, na sehemu nyingine ambayo mimi naishi. Nyumba mbili, ya kwanza ndio hii ambayo nitaishi nyinyi, afu nyingine ambayo mimi naishi. Kitu kingine, huyu bwana mdogo, yaani mambo yake ya upumbavu ameshaacha, kwa sababu huku ni mjini, na yaani nawasisitiza sana kwamba hili ni jiji lingine, mambo ya kijijini kule na zamani tuachie kule, sijui amekuja na mimanati sijui minini
Vile ni vyetu siku moja moja.
huku mjini kila kwa sababu ukizingatia hapa mjini bwana, kila mtu nyumba yake ina kioo nje. Kekeshe kapiga kiteke kakikosa kwenye nyumba. Mimi sitaki kesi za ajabu ajabu bwana.
Kweli.
Bwana. Sasa kuna mtu ambaye alikuwa anataka niende kuonana naye mida ya saa 11, sasa hivi nikiangalia ni kama saa 10:20. Inabidi nimwahi. Uzuri zaidi kwamba kuna dada wa kazi hapa, atakuwa anasaidia kazi za hapa na pale.
Aha.
Lakini sio kumpa nguo zenu awafulie. Huo wenyewe.
Au ndani sasa wana.
Basi Juma, hamna shida.
Naam.
Na Juma, kama nilivyokuambia, yaani masuala ya kule kijijini hapa mjini usiyalete. Sijui masuala ya manati, sijui masuala ya nini. Hapa mjini kila mtu nyumba yake ina kioo. Mjomba, kuwa makini na huyu bwana.
Naam. Habari ndio nimwambia, nina imani kwamba amenielewa.
Sawa. Mimi ngoja niwache, tutawasiliana.
Haya bwana, kama nilivyosema usichelewe.
Haya, sawa sawa.
Umesikia?
Sawa.
Manake kwa kitu.
Sawa.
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 Wanasema hivi, ya kijijini yabaki kijijini, ya mjini yabaki mjini. Ndio maana kuna maisha kwa kwambia mjini magari, kijijini ng'ombe.
Shoga yangu, mbona sasa hivi umenisusa sana?
Shogangu nipo, si unajua tena hali yangu, hata kutembea tembea nashindwa.
Ya kweli haya.
Kweli.
Ushawezwa.
Yaani shemeji yako kajua kunikamata. Wewe acha tu. Bado zamu yako.
Mi bado sana. Maisha yenyewe magumu.
Hata kama bado, lakini shoga yangu hapa hapakwepeki.
Lakini kwa baadaye sana.
Hata kama kwa baadaye, ila lazima tu upite kwenye hii yengo shoga yangu.
Ninavyokuona hali yako hiyo, hapana, mimi siwezi.
Haya bwana, karibu.
Haya, mimi nimeona nje kutembelea kwa sababu uko kimya.
Yaani umekuja sasa hivi tena unataka uondoke?
Najua umenikumbuka, lakini kazi shoga yangu.
Asante, japokuwa umekuja kunisalimia, nimefurahi kwa hilo. Shoga yangu, mimi hata siwezi kukusindikiza, si unajua tena hali yangu.
Najua hali yako, ngoja tu mimi niende. Utanisindikiza utapoushusha huo mzigo. Poa. Baadaye.
Haya, bye.
Ah, mjomba Juma,
Na.
Namba.
hapa ndo nyumbani napoishi mimi na mpenzi wangu ambaye wewe ni shemeji yako.
Ndio.
Nadhani atakuwa amepumzika, maana si nishaambia kwamba ni mama kijacho. Jali muite basi. Happy? Baby?
Na mume wangu.
Ah, yaani wewe mke wangu unapenda sana kulala yani. Wageni wameshafika, njoo basi.
Nakuja.
Yaani mjomba, kusema kiukweli, huyu mwanamke ndo mwanamke ambaye amenisaidia sana mimi hapa mjini. Yaani kule nilipowapeleka, yaani vile vyote ni mwenyewe hapo.
Aisha.
Mjomba.
Aisha.
Mjomba. Mjomba, hapa. Inawezekanaje? Shedi, umesema hawa hapa ni ndugu zako?
Happy. Mbona kama kuna kitu sikielewi?
Hapana, umesema hawa hapa ni ndugu zako. Mbona huyo hapa ni mjomba wangu?
Hebu twende kwanza ukapumzike pale.
Inawezekanaje mjomba kuja hapa?
Sita.
Mjomba, mbona kama kuna kitu ambacho mimi sikielewi?
Nashangaa mwenyewe. Kuna nini?
Aisha,
Shedi, mbona mimi sielewi hapa? Mjomba, mbona mimi sielewi?
Sita. Huyo mkeo ulisema ndio huyo.
Mjomba.
linawezekanaje hili?
Aisha.
Mimi sielewi. Mimi sielewi.
Dada yetu
Hapana.
Kwa hiyo mjomba,
Naweza kuwa mdogo wangu.
huyu ndo dada yetu ambaye mama alituambia.
yupo mjini ndio.
Epi tumefanya nini? Epi tumefanya nini sasa? Mama, mama.
Tulia, tulia, tulia. Hebu tulia.
Dada shemeji.
Tulia. Tulia, tulia kwanza, tulia.
Mama, mama, najua uko ulipo mama, unaniona mama. Mama, nimekukosea mama.
Ina maana mama.
Tulieni kwanza, tulieni kwanza.
Mama, naomba nisamehe mama.
Tulieni kwanza. Haya, nyanyuka.
Juma, tumemkosea mama.
Tulieni basi kwanza tuongee jamani.
Epi, ni kitu gani ambacho umefanya sasa?
Tulieni kwanza, tulieni.
Mwenyezi Mungu, naomba nisamehe mimi mama.
Tulieni kwanza, tulieni, tulieni kwanza.
Mjomba.
Mjomba, tayari tumeshakosea.
Mjanja yenu maji yakishamwagika hayazoleki tena. Tulieni jamani kwanza.
Mjomba, usiseme
Hakuna.
Kwa nini umebadilisha jina Epi? Kwa nini sasa?
Mnajaza watu mnapo
Kwa nini umebadilisha jina?
hii ni aibu hii. Tulieni.
Inawezekanaje? Kaka.
Tulia, tulia. Tulia.
Mama, mama, mjomba.
Tulia, nyanyuka. Tulia kaka.
Kaka. Dada.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka ukae hapa tuongee. Nyanyuka. Ah, taratibu, taratibu nyanyuka ukae. Njoo kae.
Juma, wanangu wapendwa, nimewaita hapa, nataka tujadili jambo moja. Neno linakuwa aibu linapotoka nje ya wale wenye lile neno, lakini haliwi aibu linapokuwa ndani ya wenye neno lile. Tuko mmenielewa nadhani. Hiki kilichotokea kimetokea kama kilivyotokea. Nilichokuwa nakiomba hiki kitu ni kwamba iwe siri yetu sisi kama sisi. Wajomba zangu, maisha tumeishi vizuri. Dada yenu ameondoka, hata yeye mwenyewe wakati huo si kwamba hakufukuzwa, aliondoka ni mambo ya kutafuta, sema tu ile kujisahau kutokurudi. Yakamfika kama aliyofika, na sitaki kumlaumu kwamba ni mabaya aliyofanya, kwa sababu hakumjua kwamba huyo ambaye yuko naye ni nani. Kwa hiyo narudia pale pale kwamba hebu lisitokee wewe ukaenda labda nimepata rafiki yangu namuuliza, bwana kuna dadangu imekuwa hivi, hakuna kakangu, anasema dada yetu na kaka yetu. Tuna tabia moja kwamba kilema cha wenzetu tunaalikia, lakini cha kwetu tunafikia. Kwa hiyo hebu tujitahidi tufikie cha kwetu. Nadhani mmenielewa. Na maana tunakaa huku tumsubiri huyo kiumbe, Mungu atamjalia atatoka salama. Kutakuwa na namna ya kusema kwamba kiumbe ni wa nani, ni wa nani, ni wa nani, ili tuishie sisi wenyewe kama wenyewe. Nadhani mmenielewa.
Mjomba,
Naam. Naam.
yule pale ni mtoto. Uko nadhani akizaliwa amefanana na mimi, itakuwaje?
Hilo swala la kufanana, mimi mwenyewe binafsi hapa nilipo kuna mjomba wangu anaitwa Ayubu. Ujanani nilikuwa natumia kitambulisho chake cha ujana. Na muda mrefu sana watu walikuwa wanajua kwamba ni mimi. Kwa hiyo swala la mtoto kufanana na mjomba wake hilo ni swala la kawaida.
Mjomba, wazo langu mimi ile mimba ikatolewa.
Ase hapo ikatolewa tena. Swala la kutolewa mimi sijalifiki kwa sababu wenzetu madaktari wanachoangalia ni biashara. Unaweza ukasema unaitoa, ukashangaa nakupa madawa ambayo yame expire ya mwaka jana au juzi, matokeo yake yakamuua. Sawa. Kwa hiyo mimi silioni kama nilivyokueleza, siri inakuwa mbaya endapo inatoka, lakini ikiwa baki kwa wenyewe sio mbaya.
Juma,
Naam kaka.
mdogo wangu, wewe una wazo gani juu ya hili?
Kaka, mimi kuhusu hii mimba kuitoa, mimi yani sishauri kabisa. Kumbuka mjomba alivyosema hapo. Unaweza kwenda kutoa, unatoa kwa ajili ya kuweka mambo sawa, lakini ukajikuta unaharibu. Dada yetu toka tukiwa wadogo hatujawahi kumuona. Tumekuja kumuona juzi tu. Alafu tukija kumpoteza tena na kuwaje?
Dada, una wazo gani juu ya hili?
Mimi ninavyoona bora tuitoe tu, maana najua mdogo wangu unanichukia sana, yaani unanichukia utamani hata kuniona mbele ya macho yako. Bora tu tutoe mimba, hata nikifa sawa tu.
Aisha, fike huko, swala la kuchukiana limeanzaje wakati tunajadiliana? Ungeendelea na jina lako, huenda ndugu yako angekutambua. Lakini umebadilika, umejisahaulisha miaka mingapi? 18 na 9.
Mjomba, ni kwenye harakati tu za kutafuta maisha hapa mjini, nikajikuta nimebadilisha jina.
Sasa sababu ya msingi haikuwepo, msingi pekee uliopatikana ndio huo. Lakini hebu tusilaumiane kwanza. Bora imeshapita hilo jamani, hebu. Jamani, mimi kama mimi. Hii inaitwa amini. Mimi binafsi ni mjomba wenu, upande wa mama yenu, upande wa baba yenu. Hili siwezi kulitoa. Na huyo hawezi kulitoa, na huyo hawezi, na wewe huwezi. Tulisubirieni, tuombe Mwenyezi Mungu.
Sawa, mimi nadhani tumeshamaliza.
Sawa sawa.
Kila mmoja akaendelea na majukumu yake basi.
Kwa Shadrack. Shadrack. Shadrack.
Umekubali kutoka moyoni au kutoka mdomoni?
Mjomba, nimekubali kutoka moyoni. Nadhani tushamaliza sasa. Kila mmoja akafanya majukumu yake tu. Mbona kama hii sio sawa? Eti mimi na dada tupate mtoto? Hapana, haiwezekani. Tutakuwa wageni wa nani kwenye hii dunia? Haiwezekani. Sipo tayari. Ni lazima mmoja wetu aondoke. Ni bora niondoke mimi, dada abaki. Japokuwa makosa ni ya kwetu wote. Ni bora tu nichukue maamuzi magumu, kwa sababu hii ni aibu. Ni aibu kubwa sana. Shedrack na dada yake. Sasa mtoto atatuita nani? Mjomba, baba au shangazi, mama? Hapana. Liwalo na liwe. Najua nitawacha kwenye mazingira magumu yaliyojaa majonzi na kila kitu. Lakini acha tu nife. Bora nife. Bora nife. Bora nife kuliko kubaki na hii aibu.
Kaka. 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 Wai, masiara basi utani gani unaleta? Kaka. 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 Kaka.
Kaka. Mjomba. Kaka. Dada. Mjomba. Kaka. Kaka. Mjomba. Kaka. Kaka. Mjomba kaka. Kaka. Kaka, hapana, hapana kaka.
Tulia, tulia.
Kaka. Kaka.
Shedrack mwanangu, nini tena? Kwa nini nilikuwa nimekuta nini? Ina maana Shedrack.
Kaka.
Kwani ikoje? Kwani umekuwaje kwani? Shedrack.
Shida nini?
Kwani?
Mjomba, shida nini? Shedrack. Shedrack.
Shedrack.
Juma, shida nini mjomba?
Sasa
Shedrack.
ndio sababu tulizoongea, lakini mimi ndio Juma alipokuja Shedrack, tulishaongea.
Juma, shida nini niambie? Shida.
Sasa nini imesababisha tena?
Sumu? Shedrack. Shedrack.
Mtoto alishaongea.
Mjomba. Mjomba.
Tukaamua na ndio
Dada. Kaka. Vipi tena na huko? Kaka, kwa nini kaka?
twende ndani mwanangu.
Dada, dada. Dada. Sasa mjomba, tunafanyaje mjomba?
Shedrack,
Dada.
nikisema niwalaumu nashindwa, nikisema niwahukumu nashindwa. Sasa nyie mmeamua kufanya maamuzi haya bila huruma, bila nini. Mwangalie mdogo wenu kampoteza mama, alimpoteza baba zamani. Sasa basi Mungu awasamehe huko mimi. Sitaki kuwahukumu, ila naombea Mungu awasamehe. Nadhani ndio hali tufanyeje?